TMA ni washindani wa kweli, washindani wa kweli kwenye ligi kwa sababu ni title contender wenyewe, wana challenge kupata title. Consecutive misimu miwili yote wana timu bora sana uwanjani. Bahati nzuri ambayo nimeipata wakati napewa kazi hii niliwaona nikiwa jukwaani pale, kwa sababu hii ndio mechi yangu ya kwanza toka nimechukua kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviangalia namna gani ambavyo wanacheza kwenye mechi ya Geita, kwa sababu nayo ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo na hakika kabisa nilikuwa nitapata vitu ambavyo ni vya uhalisia kabisa. Kwa hiyo nilikuja kupata ile real test ambayo wanacheza TMA. Nimerudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa muda siku 3, nikaseti plan first half, lakini bahati mbaya nimeconcede goli moja ile first half. Kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa, nikasoma namna wao walivyokuwa wanacheza second half, nikaenda kubadilisha kile kitu ambacho nilitaka kukifanya. By then nikacapitalize mchezo. Nashukuru Mungu nimepata alama moja.
Dakika 20 za mwanzoni mwalimu ulionekana kufanya mabadiliko. Kipi ambacho kilimsibu mchezaji mpaka kufanya mabadiliko mapema watu wengi tutegemea?
Oh yes, kitu ambacho nilikuwa strong point ya TMA ni kucheza kwenye flank. Bahati mbaya sana mimi ni mwalimu mgeni, huyo kijana alinivutia kwenye mazoezi yangu ya siku 3. Kwa hiyo nikabadili kutoka yule wa mwanzoni ambaye alicheza mechi iliyopita nikamweka huyu. Nafikiri ile tension ya mchezo alishindwa kummiliki huyo kijana. Bahati nzuri Chande nimekuwa naye Azam, namfahamu ubora wake. Nikabadilisha ili acheze na mwenzake ambaye wana pace inayolingana. Alipofika yeye kila kitu kikawa kimebadilika, nafikiri mwenyewe umeona.
Unarejea nyumbani sasa mwalimu. Ugumu wa championship unaona, lakini pia alama 20 sasa Polisi Tanzania. Mipango iko vipi?
Nina mechi mbili consecutive home na Kiluvya na ni Transcamp. Ni mechi ngumu kwa sababu wenyewe wako chini ya msimamo. Alafu na mimi nimepewa target katika hii timu. Kwa hiyo kwa sababu na muda mzuri wa kujiandaa hapa, mbali na hizo siku 3 ambazo nimejiandaa, na mimi nitajiandaa vizuri kwa ajili ya hiyo mechi inayokuja, na inshallah kwa uwezo wangu nitapata matokeo.